Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii tunasema ni breaking news. Hii ni breaking news kabisa. Nimetoka kuletea story mbalimbali za Harmonize kuonekana yuko na Hamisa Mobetto, lakini pia siku ya jana nikakuletea story mbalimbali za Harmonize akiwa anapima virusi vya ukimwi na mwanadada Feza Kessy, lakini pia Harmonize akamposti pia Yolo the Queen na kudai kwamba ndo mwanamke ambaye alikuwa anamtafuta kwa kipindi kirefu na sasa hivi moyo wake una furaha kwa sababu ameshampata. Sasa watu walikuwa wanajiuliza vipi kuhusiana na Harmonize na Rushaynah? Mbona Harmonize aliposti video akiwa na Rushaynah, wakaposti video akiwa nyumbani akiwa na Rushaynah, watu tukasema kwamba hapa inawezekana kuna mapenzi katikati yao na nini, unajua zile, kwa sababu mara ya kwanza waliwahi kuonekana pamoja, sasa hivi tena wameonekana pamoja. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza kwamba hivi vitu ambavyo anavifanya Harmonize, Rushaynah anaviona? Kwa sababu Rushaynah mara alianza kusema kwamba mara tujiite Double R, akiwa na maana akadai kwamba Harmonize akamuuliza una maana gani tujiite Double R, akasema ni Rajabu na Rushaynah. So watu wakadai kwamba basi Rushaynah anatamani kwelikweli waingie katika penzi na Harmonize, au kama sivyo basi Rushaynah pamoja na Harmonize wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Watu sasa wakawa wanachanganyikiwa kwamba jamani, mbona hatuelewi Harmonize yuko na Rushaynah au Harmonize yuko na Feza Kessy, kwa sababu alionekana na Feza Kessy wanapima virusi, at the same time pia anamposti Rushaynah. Watu wakachanganyikiwa. Sasa Rushaynah amekuja na kutoa tamko kwa kile ambacho kinaendelea kati yake pamoja na Harmonize. Unaona bwana, kati yake pamoja na Harmonize. Na je, yeye pamoja na Harmonize wapo katika mahusiano? Kwa sababu Rushaynah anaonekana watu wanamdiss kweli kweli kwamba anatamani gari, ndio maana anadai kwamba mpaka waanze kujiita madouble R. Sasa hapa Rushaynah akaandika kupitia page yake Instagram, anasema taarifa. Taarifa, mimi Rushaynah, anasema mimi Rushaynah kwa kutambua kile ambacho kinaendelea mitandaoni kwenye peji mbalimbali za udaku, ningependa kuweka sawa hili ili kila mtu ajue kwamba hizo video zinazosambaa zikinionyesha mimi nikiwa pamoja na Rajabu ilikuwa ni katika siku ya uzinduzi wa wimbo wake, yani pool party. Yote yaliyofanyika, yote niliyoyafanya ni kwa ajili ya kushow love katika kazi yake. Naomba isitafasiriwe vinginevyo na kuleta habari hasi dhidi yangu. Hatuna mahusiano ya kimapenzi kama ambavyo inapromotiwa kwenye baadhi ya pages. Sisi ni marafiki tu. Asanteni. Sasa hiki ndicho kitu ambacho mwanadada Rushaynah ameweza kukiandika baada ya kuona watu wengi sasa wanasema Rushaynah anaichukuliaje hii hali ya Harmonize kuwa naye at the same time anaposti wanawake wengine. Yakaja akasema kwamba mtu kashawaambia ni marafiki, mtulie jamani, msilazimishe vitu, ni marafiki. Yakaja akasema we subutu. Yakaja akasema Rajabu anapenda kiki sana. Alo. Kwa sababu kwamba hiyo sio kiki, Harmonize mpaka huyu kifua nazi hapo. Kwamba hiyo sio kiki, Hamo mpaka yupo kifua wazi hapo jamani, bado mnasema ni kiki. So hapa anaamini kwamba hapana, Harmonize mpaka alikuwa na Rushaynah wako kifua wazi, alafu leo waje waseme ni kiki, so watu wanakataa. Yakaja akasema kwamba nilikwambia kiki ndo mtaji wake pekee, mbilikimo mkabisha hawezi kazi huyu, ni kutembelea upepo kama ambavyo ilikuwa Rayvanny kwa kipindi cha Kanumba. Hana mvuto hata wa kutembea na Rushaynah. Star anakanwa na takataka kama hiyo. Anasema kwamba huku ni kukosa mvuto, bora apigie promo ngoma zake 4 alizozitoa zikabuma hivi karibuni, au amsaidie Chinga, maana asivyo amepauka kwelikweli. Yakaja akasema kwamba kapata danga jipya ila halimuamini, kaamua akanushe ili lifurahi. Anasema kwamba yenye hera nyingi mengi waga ni maboya kwa mademu. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba Rushaynah akapata danga jipya, so limemwambia kwamba Bwana, mimi ili tuweze kuelewana nataka ukanushe hii kitu kwenye mitandao ya kijamii ili mimi kweli niweze kuamini niko peke yangu. So Rushaynah akasema kazi ndogo baby. Kazi ndogo sana baby. So ndio maana Rushaynah akaamua kuandika hicho kitu kwamba jamani, mimi na Harmonize ni marafiki wa kawaida, naombeni msitafasiri vibaya, mimi na Harmonize ni marafiki wa kawaida. Najua zile ili tu jamaa afurahi. So watu wanadai kwamba watu wenye mahela mengi madanga wanakuwaga ni maboya kwa madem. Huyu akaja akasema kwamba sema mjomba Sele ndo anatumia kutafuta kwamba sema mjomba Sele ndo anakutumia kutafuta kiki ili nyimbo zake ziende, ila ndo hivyo nyote imefubaa. Huyu akaja akasema kweli kabisa, ni ngoma zake haziendi. Unaona bwana kwamba huyu hapa anasema kwamba Rushaynah mjomba Sele ndo anakutumia wewe kutafuta kiki ili ngoma zake ziende. Huyu akaja akasema waongo hao bwana. Huyu akaja akasema hata sisi tunajua nyie ni marafiki tu, kwani dada tumekuuliza kitu? Huyu akaja akasema marafiki mpaka chumbani jamani. Marafiki mpaka chumbani. Hii imekaaje hii? Watu wanauliza kwamba marafiki wanaenda mpaka chumbani, Harmonize anakuwa kifua wazi na nini, najua zile. Huyu akaja akasema kwamba marafiki wanaokulana, friend for benefit. Anasema kwamba wape like zao ise. Huyu akaja akasema marafiki RR. Huyu akaja akasema watajijua wenyewe, sisi yetu macho tu. Huyu akaja akasema taarifa kwa umma, kwa sababu kwamba huyu Rajabu ni msanii, kwa hiyo kukaa na wanawake sio tatizo, ni wanashoot. Anasema kwamba Rushaynah bado mke wa Manara na Manara muda wote yupo na Diamond Platnumz. Watu wa Cuba mtaelewa. Huyu mwingine pia akaja akaweka emoji ya kucheka tu. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.